Kwa ajili ya komenti zako. Kwani huwezi kusalimia ukaondoka, au unaona huna story kwa za tu kupiga? Ongea basi kuhusu mambo ya siasa. Watoto ni wakwako, umewazaa wewe mwenyewe. Unawatukana, unawaambia wajinga kama shangazi zenu. Yaani kwa nini wewe unakuwa bita hivi? Kwa nini huna upendo hata kwa watoto wako mwenyewe? Sasa watoto wataanza kuangalia shangazi zao, kisha watasema hapa mama kaona kasoro gani mpaka kaniambia mimi niko kama Auntie Emma. Au ni kuongea sana? Ina maana mimi naongea sana. Watu wameamua kwenda kwa kungwi kufundwa. Ah, ndoa haina mjanja. Wewe ndio umefeli, ndoa ina wajanja. Watu wameamua watoke, waenda kufurahia. Mnapoteza hela, mwenda kufanya nini? Sisi tunataka tupoteze ili tupate. Hamna mtu yoyote anayekupa kama wewe hujatoa. Na wewe kila siku ukikaa kikundi chako ni cha kusema watu. Alisema hapa mzungumzaji. Ukiwa yeye tabia yako ni ya kusema watu, kisaikolojia sasa nakufundisha. Cha kwanza kinachoharibika ni moyo wako. Unaacha kuwa na hofu ya Mungu. Cha pili, una uwezekano wa kuanza kupata mikunjo ya sura mapema kabla ya umri wako. Kwa hiyo unaweza kujishangaa, mbona mimi nazeeka? Kwa sababu unasema watu. Cha tatu, utasutwa. Hapo hakuna mtu yote atakayekuamini tena kwa sababu umesutwa. Na watu siku hizi wamechoka maisha yao, watakusuta na waandishi wa habari. Kwa heshima yako itavunjika mtaani, na kwetu sisi itakuvunjikia heshima. Halafu watu watakudharau, bwana yeye yule ni mpambe tu, hana chochote. Kwa mimi nakuhusia kama ambavyo Biblia inavyosema, kabla hujatoa boriti kwenye jicho la mwenzio, jiangalie wewe mwenyewe kwanza. Na wewe unavomnyoshia mwenzako kidole hivi, kumbuka hivi vinne vyote vimekuangalia wewe. Na hakuna tuzo ya mtu anayesema sana wenzie, ila tuzo za wapambanaji, wanawake wa shoka, vinara, sijui watu gani, zipo tele.